Wilayani Biharamulo mkoani Kagera wameuawa mara baada ya kupigwa risasi na maafisa maliasili na uhifadhi wa mazingira wilayani humo kwa kushirikiana na askari wa hifadhi za taifa Tanzania TANAPA ili kupunguza taharuki miongoni mwa wananchi. Kutoka Biharamulo mkoani Kagera, Gibson Mika ana taarifa zaidi.
Afisa mfawidhi daraja la pili kutoka hifadhi ya taifa ya TANAPA, Ayubu Nyakunga, amethibitisha kuuawa kwa wanyama hao na vitoweo vyao kugawiwa kwa wananchi.
Tulipewa taarifa ya uwepo wa viboko wawili kwenye kata ya Nyanza, ambapo kikosi chetu cha standby kwa ajili ya masuala ya wanyama wakali na waharibifu walifika eneo hilo, na kutokana na mazingira ambapo hao viboko walikuwa wameshafika, tulikuwa hatuna namna ya kuweza kuwarudisha wale viboko kwenye maji kwa urahisi. Kwa hiyo tulifanya mawasiliano na wenzetu wa halmashauri pamoja na wenzetu wa mamlaka ya wanyama pori TAWA, ambao ndio wenye mamlaka ya kuamua kama mnyama auawe au wafanye nini. Wakatupa kibali na tukalazimika kuua wale wanyama wawili kwenye kata ya Nyanza. Kwa saizi tumeweka umakini mkubwa kwenye hii kata ya Kalenge, tutaenda kushughulikia.
Viboko wote wawili wameuawa na kama mtaalamu alivyokuwa ameshauri, wananchi wamegawiwa kitoweo. Kwa hiyo nadhani kwa viboko waliokuwa kata ya Nyanza sasa baada ya kuuawa nadhani patakuwa salama. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu kwamba sasa Nyanza iko salama.
Madiwani wa halmashauri ya wilaya Biharamulo wakiwa katika vikao vyao vya kujadili hoja mbalimbali zinazohusu maendeleo ya kata zao, wameitaka serikali kuendelea kudhibiti wanyama waharibifu kwenye maeneo yao.
Sasa watu wanakwenda waTANAPA pale wanazilinda tu, si wazipiga risasi ile ya kulewesha zile, wazipakie kwenye maboksi, wazihamishe wazipeleke kwenye maji mengine ili zibaki chache pale, yaani mpaka mtu afe. Kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, hili hatutakubaliana nalo sisi, hatutakubali kabisa. Mtu akifa hatutakubaliana na serikali.
Habari ya homa ya nyani, hawa nyani wametapakaa, wamejaa, na siku moja watatukuta humu ndani kwenye ukumbi, kwa sababu wako kwenye mlima huu wakanywa maji hapa. Mimi niombe habari hii ichukuliwe kwa kweli kwa udharura zaidi.
Sasa kila anayelima mazao yameliwa, kila anayelima mazao yameliwa. Labda mtutafutie sehemu nyingine tukaishi ili tupishe hiki kijiji kibaki na wanyama.
Nikiripoti kutoka hapa nje ya ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya Biharamulo mkoani Kagera, mimi ni Gibson Mika wa ITV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake nchini kuto kuyumba na kuchangamkia fursa mbalimbali za uongozi pamoja na za kiuchumi nchini kwa kuwa serikali zote mbili zinatambua uwezo wa wanawake katika sekta mbalimbali. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti kutoka visiwani Zanzibar.
Dr. Samia Suluhu Hassan ametaja changamoto hiyo katika hotuba yake iliyosomwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah wakati akifungua mkutano wa saba wa uongozi wa wanawake wahasibu Tanzania unaofanyika hapa Zanzibar na unaohudhuriwa na wadau wa sekta hiyo kutoka mikoa yote nchini, ambapo Mheshimiwa Hemed akatoa nasaha hizo za Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuwa kongamano la saba la uongozi la wanawake la 2024 litakuwa chachu ya kukumbushana kuhusu thamani ya uwezo wa asili wa mwanamke. Kwa kufanya hivyo, wanawake mtaweza kubadilishana na mazingira yanayowazunguka kufikia malengo mliyojiwekea na kuleta matokeo chanya na endelevu katika maisha na jamii yetu kwa ujumla. Nimeelezwa kuwa kongamano hili linawashirikisha wanawake takriban 400. Ni imani yangu kongamano hili litafungua fursa nyingi za ushirikiano kutoka taasisi binafsi na za umma. Ni muhimu kuwa na mijadala yenye kuleta tija na mabadiliko yanayotokana na nguvu iliyoko ndani yenu.
Naye naibu waziri wa fedha na mipango wa Zanzibar Mheshimiwa Juma Makungu akataja hali halisi ya ushirikiano uliopo kati ya serikali na taasisi hiyo.
Kuzifanya kama serikali kupitia Wizara ya Fedha wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuzifanya. Hili ni jambo kubwa na sisi tunashukuru, na kwa upande wetu kama serikali kupitia wizara husika tutaendelea kushikana mkono nao TAWCA mpaka mwisho. Mheshimiwa, chama hiki kimeleta heshima sana kwa jamii, kinafundisha lakini kinaonyesha njia sahihi ya kupita wanajamii.
Ili kuzijengea uwezo wa huduma kaya zilizonufaika na mradi wa TASAF ili zisirudi na kuwezesha kaya hizo kuwa na mpango wa matumizi sahihi ya fedha zinazotolewa.
Mpaka sasa tumetembelea miradi ya TASAF iliyopo maeneo ya Bagamoyo na kuainisha namna ambavyo chama cha wahasibu kinaweza kushirikiana na TASAF ili kuongeza nguvu. Na ni matumaini yetu kwamba tutafika maeneo yote ambapo TASAF wanatoa fedha hizi na kuendelea kutoa elimu kwa wale wanufaika wa fedha hizo.
Lengo ni kuona kwamba taasisi kama hizi ni moja ya nguzo muhimu katika uendeshaji wa serikali na kuinua uchumi wa nchi. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Ikiwa ni miaka mitatu tangu kutokea kwa taharuki baada ya kutokea kwa tope mithili ya volkano katika eneo la Kunduchi Mtongani Kona, Dar es Salaam, baadhi ya wakazi katika eneo hilo wamesisitiza uhitaji wa serikali kufuatilia kwa karibu swala hilo kwa karibu na kuwasiliana na wananchi kuhusu maendeleo na uchunguzi unaoendelea. Kutoka Dar es Salaam, Andrew Simbila ana taarifa zaidi.
Mtazamaji wa ITV, kama unavyoweza kujionea, hili ndilo eneo ambalo miaka kadhaa nyuma liliathiriwa na tope mithili ya volkeno na kuzua taharuki kwa wakazi wa eneo hili la Kunduchi Mtongani. Tumeweza kufika katika eneo hili na kuzungumza nao wananchi, wanazungumziaje maendeleo, lakini pia taratibu ambazo zinaendelea katika kufuatilia jambo hili wanasemaje.
Naomba tu ujumbe, serikali ifuatilie jambo hili kwa karibu, kwa sababu wananchi ni mali yao na serikali ni mali ya wananchi. Kwa hiyo nachoisihi serikali, kwa sababu viongozi mbalimbali washa kuja eneo hili, washatembelea, na niwashukuru kwa hata nyinyi kwa muda wenu kutenga kufuatilia jambo hili. Inaonekana chombo hichi kiko makini mno. Umakini wa chombo hichi ni kitu kizuri sana kwa sababu kila tukio hili kama litakuwa linajirudia mara kwa mara, alafu serikali ni kukumbushwa.
ITV imezungumza na baadhi ya wakazi katika maeneo yanayozunguka eneo hilo ambao licha kukiri kupungua kwa taharuki, wamehimiza ufuatiliaji zaidi wa jambo hilo.
Kwa upande wangu mimi nilipo, ama nipo kwa sababu nipo katikati ya eneo lenyewe bovu, sijaona tena lina mabadiliko gani, halijatoa mabadiliko yoyote. Ujumbe labda ni kuwaomba tu ni wenyewe wahusika na baadhi ya viongozi mtakao kuja nao kuja kufanya uchunguzi zaidi kuelewa, je, hili tatizo linasababishwa na nini zaidi.
Kwa sasa hivi kidogo imekuwa imepungua kidogo, lakini kipindi kile mambo kidogo, kipindi inaanza pale ilikuwa ni shida sana, kwa sababu hata kipindi kile sisi tunaanza tulikuwa tayari, yani moyo ushaanza kusita kusema hapa sisi tuondoke. Kwa sababu sio hatamu kujua kwamba hapa imepungua kiasi gani.
Kwa mujibu wa matokeo ya awali ya tafiti kutoka taasisi ya jiolojia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zilizofanyika baada ya kuzuka kwa tukio hilo, ilibainika kuwa chanzo cha tope hilo ni mgandamizo uliosababishwa na uwiano wa maji na chembechembe za udongo kuharibika na kusababisha tope ambalo linasukumwa kutoka chini kwenda katika uso wa ardhi. Aidha, ilionyesha kuwa tope hilo baada ya kupimwa lilikutwa likiwa na joto la kawaida, hivyo kutokuwa na uhusiano wowote na volkeno inayorusha majivu na moto utokanao na miamba.
Mama mzazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 9 anayesoma darasa la 4 katika moja ya shule katika jiji la Mbeya ambaye alidaiwa kulawitiwa na mtu anayemfahamu amedai kuvunjwa moyo sana na kuongezewa maumivu makali na mamlaka za kiserikali baada ya shauri lake kutopelekwa mahakamani licha ya kuripoti polisi tangu mwezi Aprili, hali iliyomlazimu kuomba msaada kwa Chama cha Mapinduzi. Kutoka Mbeya, Rebecca Kinyunyu anaripoti zaidi.
Mama mzazi wa mtoto huyo, baada ya kutokuona mwanga wa kesi ya mtoto wake kufikishwa mahakamani, amekimbilia Chama cha Mapinduzi kuomba msaada, na akizungumza kwa masikitiko ameeleza ilivyokuwa, huku mmoja wa majirani zake akionyesha hofu ya ulinzi wa watoto.
Basi wakatuambia sisi hatuamini watoto, inabidi muende mkampime kwanza, chukueni hii PF3 muende hospitali ya serikali inaitwa Kiwanja Mpaka. Kweli tukaenda pale, mtoto akapimwa, kweli ikathibitika. Daktari akasema huyu mtoto ni kweli alifanyiwa kitendo cha kikatili. Akaniita na mimi mama yake, akasema ni kweli. Akanijazia ile fomu, akaniwekea muhuri, nikarudi Central. Central akamhoji mtoto kwa muda mrefu pale dawati la jinsia, kesi ikafunguliwa. Lakini kesi ilivyofunguliwa mpaka sasa tukawa tunapigwa chenga. Basi walimkamata, ndio ilikuwa ni kama tarehe 21 hivi. Tarehe 26 akatoka nje kwa dhamana. Mimi nikaa niko nahangaika, nikamaliza kila kitu, ushahidi ukakamilika kila kitu, wakawahoji watoto, marafiki zake na mtoto walimhoji, lakini mimi sikuambulia chochote. Kila nikiulizia kesi imeishia wapi, napigwa chenga. Tangu mwezi wa 4 mpaka saizi mwezi wa 9 Sijapata mrejesho aina yote. Nikienda kuulizia kule wanakuwa wakali, wanasema kesi kama hizi zinaweza zikatumia miaka hata miwili mitatu.
Tunaomba serikali ifuatilie hili swala, maana sisi tumejaribu kufuatilia, tunaona tunarushwa tu mara kesho mara kesho kutwa, swala mpaka leo halijafika mahakamani. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie hili swala vizuri, mtuhumiwa afikishwe mahakamani na tupate haki yetu.
Akizungumza huku akiwa amesitiliwa asionekane, mtoto aliyefanyiwa kitendo hicho ameeleza hali ilivyokuwa mpaka kijana huyo kumfanyia unyama huo.
Alinivuta, akanifunga mdomo, akaniingiza mle ndani, akaanza kunigusagusa sehemu za siri.
Kwa upande wao, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, baada ya kupokea malalamiko hayo, wametoa maelekezo, huku mdau wa kupinga vitendo vya ukatili ametoa ombi kwa serikali.
Chama cha Mapinduzi tumepokea taarifa hizo na malalamiko hayo kwa masikitiko makubwa, lakini kama kuna mtu yeyote alijaribu kufanya mchezo wa kukwepesha ama kuficha jambo hili, basi Chama cha Mapinduzi tunarudia tena kuelekeza kila aliyehusika na jambo hili la kinyama na linalovunja miko, misingi na maadili ya utu wa nchi yetu kuchukuliwa hatua kali kisheria.
Tunamwomba Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima aweze kulitazama kwa jicho la kipekee.
Nikiripoti kutoka hapa ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambapo familia ya mwathirika imekimbilia mahali hapa kuomba msaada. Rebecca Kinyunyu, ITV Mbeya.
Watu watatu wakazi wa Burunge manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kula njama za kutekwa, kufanya utapeli pamoja na uongo ili kuwalaghai wazazi wao pamoja na ndugu wengine wa karibu kwa lengo la kujipatia kipato. Kutoka mkoani Kigoma, Deogratus Nsokolo anaripoti.
Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Philemon Makungu akieleza juu ya tukio hilo amesema.
Ramadhani Shabani, mkazi wa Kichwele, ambaye inasemekana ni kocha wa mpira timu ya Kichwele, timu ya mpira wa miguu, alidai kutekwa akiwa anatoka nyumbani kwa bibi yake baada ya kujificha na kutoa taarifa ya uongo kwa wazazi, akiwashinikiza wazazi kutuma pesa kiasi cha shilingi 2,500,000 ndipo mtoto wao aachiwe huru. Sasa taarifa ikaripotiwa kituo cha polisi, tukafungua jalada ya uchunguzi na baadaye akaja akapatikana na akafikishwa hapa kituo cha polisi, na katika mahojiano ya polisi akaeleza vitu mbalimbali alivyofanyiwa, mara alichomwa sindano, na akaeleza na simu kwamba watekaji walitumia simu gani zile hela, kwamba wazazi walitoa kikombozi cha kumkombolea, walitoa 2,500,000 na kwamba watu ndio wakamwachia. Baadaye tukabaini kwamba taarifa zilizotolewa za utekaji sio za kweli, na katika kufuatilia tukamkamata yule bwana, tumkamata kumhoji, yeye akadai ameshirikiana na wenzake watatu, na kwamba sio kwamba alikuwa kule, bali alikuwa Mwanga kwenye nyumba ya mtu mmoja, alikuwa amefichwa pale, na pesa walizipokea wakagawana.
Aidha, Kamanda Makungu akieleza juu ya ajali za barabarani amesema,
Na nyinyi kama unamiliki chombo cha moto lazima uchukue tahadhari, kile ni chombo cha moto, saa yoyote kinaweza kikapata madhara, hitilafu. Kwa hiyo tufate taratibu.
Ni kiripoti kutoka mjini Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo, ITV.
Meneja wa soko la samaki la kimataifa la Feri Bwana Suleiman Mfinanga amesema kuelekea katika mabadiliko ya matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwa ni pamoja na nishati mbadala ya gesi, wameingia makubaliano pamoja na kampuni mbalimbali za nishati kuweka miundombinu ya nishati safi ya kupikia maeneo mbalimbali ambapo masoko na vizimba ya mamalishe vinapatikana. Tuungane na Esther Sangai.
Fanya nao vikao kwa wadau mbalimbali, tulikaa na watu wa STAMICO, tulikaa na watu wa nishati poa, wanajiita nishati poa, tulikaa na watu pia mkaa poa. Watu wa STAMICO walifanya semina na wafanyabiashara wetu kama wiki mbili zilizopita. Wameona kwamba kwa eneo hili la mamalishe tunaweza tukatengeneza majiko ambayo yatatumia makaa ya mawe ambayo pia ni sehemu ya nishati mbadala badala ya kutumia mkaa. Kwa hiyo walipelekwa wakaelimishwa, wakagewa semina ya kutosha. Kwa sasa tupo kwenye mchakato.
Serikali kama itaamua hivyo, basi waangalie na sisi watu hali ya chini, kwa sababu kwanza biashara zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama tatuletea za bei ya chini ambazo tutakuwa tunaweza kuzimudu, tutatumia.
Naelewa kuna nishati mbadala.
Ya, tushaye kudokezewa na viongozi wetu.
Sisi hatuna hofu, ila tunahitaji mkaa mbadala. Ila gesi kwanza, matumizi ya gesi ni magumu kwenye chapati, ni kazi. Labda mpaka tufanye nini, tupate meza ya kutengeneza, na meza za kutengeneza ni gharama sana.
Bado nishati hiyo inakuwa kwanza ni ngeni, si mazoea, tunahitaji elimu, lakini vile vile wale wanaotengeneza zile nishati wanatakiwa lazima waboreshe, kwa sababu tumeshafanya majaribio, hizo nishati zinakuwa hazifai, kwa sababu huo mkaa mbadala unaofanyika unakuwa jivu. Sasa inapokuwa jivu, watu hawezi mara moja mkaa umeisha, limekuwa jivu.
Uelewa kwa kiasi fulani mpaka sasa hivi ni 60% ya uelewa, kwa sababu zipo taasisi mbalimbali ambazo zinakuja hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wafanyabiashara jinsi ya matumizi ya nishati mbadala. Then tulishaenda Trido kule Msasani kwenye kiwanda cha uzalishaji wa briquettes, tukajionea kile kiwanda uzalishaji wake na tukaelekezwa matumizi ya ile nishati.
Tulishachukua orodha ya baba na mama lishe wote wa hapa sokoni, na tulichokifanya ni kuchukua changamoto zao ambao waliziainisha. Wengi waliainisha kwamba majiko wanatakiwa yapatikane majiko makubwa kulingana na sufuria zao wanazozitumia, lakini yale majiko yenyewe yawe na vizuizi vya upepo, kwa sababu eneo letu kubwa liko wazi. Kwa hiyo zote tushazichukua, tushaziainisha, zinafanyiwa kazi, na mara zikishafanyiwa kazi hao wakapata majiko ambayo ni salama, wala hamna shida.
Baadhi ya mamalishe pamoja na babalishe katika vijiji vya wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro wameomba serikali kupunguza gharama ya nishati safi ya kupikia ili kuondokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia ambayo inaathiri afya zao. Kutoka Hai mkoani Kilimanjaro, Lawrence Lesakeli ana taarifa zaidi.
Kituo hiki kimetembelea katika maeneo ya soko la Masamamula na kuzungumza na baadhi ya mamalishe na babalishe wanajishughulisha na uchomaji nyama pamoja na kukaanga ndizi katika maeneo hayo, ambapo wamesema bado hawana elimu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na kuiomba serikali iwasaidie.
Kweli kuhusu hiyo nishati safi ya mazingira, kweli tunaomba serikali iweze kutusaidia ili na sisi huku kijijini ipate kutufikia.
Elimu ya matumizi ya nishati safi haijatufikia. Tunaomba ikitufikia ili tuweze kuelimika zaidi. Tunaiomba serikali ituletee elimu ya kutufundisha nishati safi ya kutumia gesi, na pia hapo hapo itupunguzie ili tuweze kuitumia gesi.
Kwa upande wao, baadhi ya kina mama wanaojishughulisha na uuzaji wa kuni katika soko hilo wanaelezea sababu za wao kujishughulisha na biashara hiyo.
Nina kipato cha shilingi 1,500 kwenye zile kuni. Pia nina uwezo wa kununua mti 15,000, ninamweka mtu wa kupasua. Sina uwezo wa kutumia gesi leo au kesho, ninatumia kuni sana sana. Na bei gesi nimeinunua kwenye 65 au kwenye 25,000.
Akibainisha mikakati na mipango ya serikali ya mkoa wa Kilimanjaro katika kutoa elimu zaidi juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro Bwana Kiseo Nzoa anasema.
Sisi kama serikali katika mkoa wa Kilimanjaro tunapenda kuwahimiza wananchi wenye taasisi kubwa, taasisi ndogo, mwananchi mmoja mmoja waone umuhimu wa katazo hili la serikali kwa sababu nia ya serikali kusema kweli ni kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira. Kwa hiyo kwa maana ya kutoa elimu tunatoa elimu kwa njia mbalimbali. Wataalamu wetu wa mazingira, maelekezo yaliyopo ni kwamba watoe elimu kupitia vyombo vya habari.
Kutoka hapa katika soko la Masamamula lililopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, mimi naitwa Lawrence Lisakeli wa ITV.
Watu watatu wakazi wa Mkwajuni wilayani Songwe mkoani Songwe wametiwa mbaroni na jeshi la polisi na kuhukumiwa takriban miaka 46 kila mmoja Mara baada ya kukamatwa wakiwa na silaha mbili ikiwemo bunduki aina ya shotgun pamoja na bastola ambazo wanadaiwa kuzitumia katika matukio mbalimbali ya unyang'anyi katika wilaya hiyo. Kutoka Songwe, Diu Kimwasi Mwiko anaripoti zaidi.
Akisimulia tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe ACP Gallus Hyera anasema watuhumiwa hao ni kati ya watuhumiwa 12 waliotiwa hatiani kwa makosa mbalimbali kwa kipindi cha mwezi Agosti mwaka huu, na hapa anawataja watu hao na silaha hizo.
Wote ni wakazi wa Mkwajuni, wilaya ya Songwe, ambao ni Marudad Henderson Gunza miaka 34, Beto Sadok Mgari miaka 27, pamoja na Chumagi Julius Ganza miaka 29. Silaha walizokutwa nazo ni silaha mbili tofauti. Ya kwanza ni shotgun ikiwa na risasi tatu, lakini ya pili ni pistol au bastora ikiwa na risasi mbili.
Aidha, jeshi hilo limetoa onyo kwa wanaomiliki silaha kinyume cha sheria na kuwataka kujisalimisha ndani ya mwezi huu wa 9 kabla ya kufanyika msako mkali.
Katika kipindi hiki, kwa wale wote wanaomiliki hizo silaha ndivyo sivyo, watakaosalimisha silaha zao kutaambatana na hatua za kisheria, lakini baada ya hapo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao kukiambatana na msako mkali.
Kutoka mkoani Songwe, mimi ni Diu Kimwasmwiko wa ITV.
Asante sana Diu. Zaidi ya wakazi 140,000 wa kata za Lwanima, Mkolani pamoja na Buhongwa mkoani Mwanza waliokosa huduma ya maji safi na salama kwa muda mrefu wanatarajiwa kuondokana na adha hiyo mara baada ya serikali kukamilisha mradi wa maji safi na salama wa dharura matokeo namba, ili kwa lengo ikiwa ni kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika eneo hilo. Kutoka Mwanza, Wellington Masele anaripoti zaidi.
Mradi huo unatekelezwa kwa zaidi ya shilingi milioni 800 ukihusisha utandazaji wa mabomba ya maji kwa kilomita 4.5, ambapo akizungumza kuhusu utekelezaji wake, kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza MWAUWASA Bi Neli Msuya anasema
Tuwaahidi tu wananchi kwamba kila uchao tunaendelea kubuni miradi na kutekeleza miradi ya dharura, ya muda wa kati na miradi ya muda mrefu ili kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wote ambao wako ndani ya eneo letu la huduma, na lengo ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji ambayo ni toshelevu. Utekelezaji wa mradi huu unakwenda kupunguza changamoto katika mitaa ipatayo kama 18 katika eneo la Lwanima, mitaa mingine ipatayo 18 pia katika eneo la Buhongwa, lakini vile vile na kama nilivyosema Mkolani.
Baadhi ya wakazi wa kata hizo wameeleza hali ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa sasa, huku wakiomba serikali kuharakisha utekelezaji wa huduma ya maji maeneo ambayo bado miundombinu ya maji haijafika.
Tunaenda kupata maji ya kutosha, kwa sababu tulikuwa tunapata labda wengine, kuna baadhi ya mitaa walikuwa wanapokea maji mara mbili kwa wiki, lakini naamini wazi kwamba tutakapofunga pale msituni maji yakarudi yote Mkolani, kwa maana ya kuwahudumia kwa wiki tutapata maji angalau basi mgao utapungua angalau basi hata mara nne.
Huu wa dharura ambao utakwenda kutatua shida ya haraka, pamoja kwamba utatosheleza kwa 100%, lakini tutakuwa na mradi mwingine ambao utatoa bomba kutoka kwenye tenki kwenda kule mtaa wa Igwambitisi ambao ni Kwizera, nao pia utaandaliwa kwa ajili ya kupeleka kwenye tenki. Lakini pia tutakuwa na mradi wa kujengewa tenki kubwa ambalo pia nalo litajengwa kwenye kata yetu, kata yangu ya Rwanima, ambayo ni tenki la lita milioni 10.
Mradi huo wa dharura unalenga kupunguza makali ya mgao wa maji katika baadhi ya maeneo, wakati wananchi wakiendelea kusubiri kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji Butimba. Kutoka hapa katika kituo cha usambazaji maji kilichopo hapa kata ya Lwanima jijini Mwanza, mimi ni Wellington Masele, ITV.
Asante sana Wellington. Zaidi ya shilingi milioni 200 za Kitanzania zimetumika katika uwekaji wa boya lenye kifaa cha kiutafiti katika bahari ya Wete Mkondoni kwa lengo la kufanya utafiti wa uchunguzi wa kemikali ya asili ya bahari, ikiwa ni mara ya kwanza kwa utafiti huo kufanyika visiwani Zanzibar. Kutoka Pemba, Suleiman Rashid Omar anaripoti zaidi.
Akizungumza mara baada ya zoezi la uwekaji wa boya hilo, meneja Kutoka shirika la maendeleo la kimataifa nchini Tanzania IUCN, Joseph Olila amesema tafiti za maeneo ya bahari ni sehemu muhimu inayowasaidia serikali kujua mipango yake na kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mawili upande wa Tanzania bara. Kwa leo tumeshuhudia kwa mara ya kwanza boya likifungwa Pemba na Zanzibar, ambalo litapima asidi bahari, litatoa taarifa ambayo itasaidia kuandaa mikakati ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na kuelewa mwingiliano kati ya wanajamii, wavuvi na sekta mbalimbali na hili swala la mabadiliko ya tabia nchi.
Mkuu wa wilaya ya Wete Dr. Hamado Omar Bakari amesema
Sasa kwetu sisi ni faraja kwa sababu ile kiwango cha kujua lile tatizo au ukubwa wa tatizo ukoje, manake ni muda ama ni wasaa mzuri wa kuweza kuandaa mikakati ya kuweza kukabiliana nalo hilo jambo. Maana ili kuweza kujua kuondoa tatizo, ujue kwanza hilo tatizo lenyewe na hicho kiwango cha tatizo lenyewe.
uwekaji wa boya hilo katika mkondo wa Peka umefanikiwa kwa msaada mkubwa kutoka kwa wavuvi wa Wete, ambapo maafisa kutoka taasisi za tafiti za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na ile ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema.
Chukue jitihada kupunguza athari za ongezeko la asidi baharini. Na kwa nini? Ni kwa sababu ongezeko la asidi baharini linaleta athari kwa viumbe hai waliomo baharini, na mfano mzuri ni mfano wa matumbawe.
Taarifa ambazo zitakusanywa pale zitatusaidia sisi watafiti, lakini pia zitatusaidia kutoa ile miongozo ambayo itaenda kusaidia pia kusimamia maeneo yetu ya bahari.
Toka mkondo wa Peka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.
Mtazamaji, usisahau kuendelea kuchangia kujibu swali letu la kipima joto ambalo limehoji kuendelea kwa matukio ya ubakaji, ulawiti na ukatili uliokithiri kwa watoto. Je, sheria zibadilishwe na wahusika wapewe adhabu ya kifo? Na mtazamaji, ni wasaa wa kibonzo chetu kama ilivyoandaliwa na msanii Nathan Mpangala.
Mtu kwao, mtu kwao, mtu kwao.
Na mtazamaji, mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa ITV. Asante sana kwa niaba ya kila aliyeshiriki kufikia taarifa ya habari popote hapo ulipo. Jina langu ni Adam Mohamed, uwe na asubuhi njema.